Wiki iliyopita pamoja na wiki hii, anga ya siasa za nchi imetandwa na mawingu mazito ya maneno kufuatia kile kinachoonekana kama mtikisiko wa ndani kwa ndani katika korido za mamlaka. Kutoka bungeni jijini Dodoma hadi kwenye majukwaa ya upinzani huko mkoani Mbeya, neno Yuda Iskarioti sasa limeacha kuwa simulizi ya kale ya kibiblia na limekuwa silaha mpya ya makombora ya kisiasa. Je, nani anamiliki jina hilo? Na je, upinzani umepata duka jipya la kununulia mtaji wa kisiasa? Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya, ndugu Masaga Kaloli ameingia rasmi katikati ya ulingo wa mjadala huo mzito ulioteka vichwa vingi vya habari nchini. Akizungumza na mamia ya wananchi na wanachama wa chama hicho siku ya Jumapili tarehe 7 ya mwezi huu wa sita na mwaka huu wa 2026 katika mkutano wa hadhara mkoani Mbeya, Kaloli amefungua ukurasa mpya wa mtazamo wa upinzani kuhusu yanayoendelea ndani ya chama tawala. Kwa macho ya wengi, Chadema walitarajiwa kukaa pembeni na kushuhudia mvutano wa ndani wa wapinzani wao wa kijadi. Hata hivyo, Masaga Kaloli ameamua kuweka kando unafiki wa kisiasa na kutoa ofa ya kipekee. Kaloli amebainisha wazi kuwa ingawa Chadema haina utaratibu wala nia ya kuingilia migogoro ya ndani ya chama tawala, yani CCM, milango ya chama chake, yani chama cha Chadema, iko wazi kwa yeyote anayehisi kutengwa au kushambuliwa, mradi tu ana nia thabiti ya kuijenga nchi. Masaga Kaloli amenukuliwa akisema kuwa kama kiongozi huyo anayebatizwa jina la Yuda Iskariot ana nia njema, thabiti na ya dhati kabisa kwa ajili ya mustakabali wa nchi hii, basi asisite, anakaribishwa kwa mikono miwili kujiunga na nguvu ya upinzani ili kuleta mabadiliko ya kweli. Lakini Masaga Kaloli hakuishia hapo. Hakutumia jukwaa la Mbeya kutoa ofa ya makazi mapya ya kisiasa pekee, bali ametumia fursa hiyo kupiga dongo zito mfumo mzima wa uwakilishi wa wabunge wa chama tawala, yani Chama cha Mapinduzi CCM, ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mujibu wa Kaloli, sakata hilo la Yuda Iskarioti ni kielelezo tosha cha jinsi wabunge wengi wa chama tawala walivyosahau wajibu wao mkuu wa kikatiba. Amesema kuwa badala ya wabunge hao kusimama kidete kuisimamia serikali, kuishauri na kutetea maslahi ya wananchi wa kawaida anayepambana na hali ngumu. Masaga Kaloli amesema kuwa badala ya wabunge hao kusimama kidete kuisimamia serikali, kuishauri na kutetea maslahi ya mwananchi wa kawaida anayepambana na hali ngumu ya kiuchumi mitaani, wamegeuka kuwa walinzi na wasifu wa mkuu wa nchi pekee. Na nukuu, wajibu wa mbunge ni kuwa sauti ya wasio na sauti, si kuwa kingao cha kisiasa cha viongozi, alisisitiza Masaga Kaloli huku akishangiliwa na umati wa wananchi wa Mbeya. Mwisho wa kunukuu. Uchambuzi wa kauli ya Kaloli unaonyesha picha kubwa zaidi kwamba bunge limekuwa uwanja wa mapambano ya kulindana na kuwindana kisiasa. Kulindana na kuwindana kisiasa badala ya kuwa jukwaa la kujadili changamoto za kimaendeleo zinazowakabili Watanzania wa kawaida katika mwaka huu wa fedha wa 2026-2027. Ili kuelewa uzito wa maneno ya Masaga Kaloli ni lazima turejee nyuma hadi kwenye ukumbi wa bunge jijini Dodoma ambako cheche za kwanza ziliwaka. Kumbukumbu za hivi karibuni kabisa bungeni zinaonyesha kuwa hali ya hewa ilichafuka pale ambapo Mbunge na mwakilishi wa jimbo la Tunguu kutoka Zanzibar, ndugu Mohamed Said Simai aliposimama kuchangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha. Ndugu Simai mbunge, mwanasiasa mwenye uzoefu na ushawishi mkubwa kutoka visiwani, hakung'ata maneno, alishusha makombora mazito ya kisiasa yaliyowaacha watu midomo wazi pamoja na wabunge wenzake. Bila kumtaja jina moja kwa moja, lakini akitaja ishara zilizo wazi kwa wanaojua kusoma alama za nyakati, Simai alimbatiza kiongozi mmoja mzito serikalini na ndani ya chama jina la Yuda Iskarioti. Tuhuma alizotoa mbunge Simai Said Mohamed si ndogo katika ulimwengu wa siasa. Amemtuhumu kiongozi huyo anayeitwa Yuda kwa mambo makuu matatu yanayoweza kuteremsha misingi ya uaminifu ndani ya serikali ya sasa. Kwanza, alimshutumu kwa kumsaliti waziwazi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa sasa, akidai kuwa kiongozi huyo anajifanya yuko upande wa rais mchana, lakini usiku anaratibu mikakati ya kumdhoofisha. Pili, alidai kuwa kiongozi huyo amekuwa akivuruga kwa makusudi safari na mipango ya kisiasa ya watendaji wenzake serikalini, akihofia nyota zao kung'aa zaidi yake. Tatu na kubwa zaidi, Simai alifichua kuwa kiongozi huyo anatumia jina la hayati Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli kama mtaji wa kujitafutia huruma ya umma, hususan anapokuwa kwenye nyumba za ibada. Simai alionya kuwa tabia hiyo ya kwenda kwenye nyumba za ibada na kueneza propaganda za kisiasa chini ya mwamvuli wa dini na kumbukumbu za viongozi waliotangulia ni sumu inayotaka kuligawa taifa. Alitoa wito kwa wabunge na serikali kwa ujumla kuamka kutoka kwenye usingizi wa kisiasa na kutoendelea kuumia mioyo yao kwa propaganda hizo. Katika hotuba yake hiyo iliyoteka hisia za wengi na kuibua maswali, mbunge huyo Simai Mohamed Said alikwenda mbali zaidi na kurejea kauli ya kifalsafa iliyowahi kutolewa na aliyekuwa naibu waziri mkuu Dr. Doto Biteko, ambapo Biteko aliwahi kusema kwa hekima na tahadhari kubwa kuwa binadamu ni wale wale. Kauli hiyo ya Biteko ililenga kuwakumbusha viongozi kuhusu asili ya mwanadamu kubadilika, kuyumba au kutokuwa mwaminifu kulingana na maslahi ya nyakati. Hata hivyo, Simai aliongeza vionjo vyake kwenye kauli hiyo ya Doto Biteko kwa kusema, ni kweli binadamu ni wale wale, lakini mimi nimeamua kumtaja mmoja wao na kumpachika jina la Yuda Iskarioti kutokana na tabia zake dhahiri za usaliti. Mwisho wa kunukuu. Hatua hii ya mbunge Simai imetafsiriwa na wachambuzi wengi wa masuala mbalimbali hasa ya kisiasa kama ishara ya wazi kwamba kuna mpasuko wa chini kwa chini, yani undercurrents, ndani ya safu za uongozi, na kwamba sasa mambo yamefika hatua ya kushindikana kufunikwa chini ya kapeti. Wakati mwaka wa fedha wa 2026-2027 ukianza kwa mijadala mikali ya namba na bajeti bungeni, ni wazi kuwa siasa za majina na tuhuma zimechukua usukani. Kauli ya Simai Mohamed Said bungeni imefungua mlango ambao Chadema kupitia kwa Masaga Kaloli huko Mbeya wameutumia kwa akili kubwa ya kisiasa. Ofa ya Kaloli ya kumkaribisha Yuda upinzani inazua maswali mengi kuliko majibu. Je, kiongozi huyo anayetuhumiwa atajitokeza na kujitetea? Je, rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atachukua hatua gani dhidi ya Yuda huyo anayetajwa kuwepo ndani ya nyumba yake ya mawaziri au watendaji wakuu?
Na je, hii ofa ya Chadema itajenga daraja jipya la kisiasa au itazidisha hofu ndani ya chama tawala? Huku kukiwa hakuna jina rasmi lililotajwa, mtembea kwa miguu mitaani anabaki akihisi na kukisia tu. Lakini jambo moja liko wazi: siasa sasa kuelekea nusu ya pili ya mwaka wa 2026 zimepata mchuzi mpya na mtikiso huu wa Dodoma na Mbeya ni mwanzo tu wa mchezo mrefu wa kete za uongozi.